Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea na mada inayosema, je, tunawajibika vya kutosha kuondokana na umaskini?
Je, tunawajibika vya kutosha kuondokana na umaskini? Umaskini ni nini?
Umaskini ni kukosa huduma muhimu kama shule, hospitali, na kusimamia mambo mengine ya kijamii.
Nchi yetu ni maskini
Ya nchi yetu ni maskini,
Ngoja, ni nchi maskini au ni watu maskini au watu wajibiki au ni vipi hapo?
au watu maskini?
Hebu.
vyote kwa pamoja. Nchi ni maskini na watu nao ni maskini, kwa sababu watu ndio wako kwenye nchi.
Elezea ni kwa nini.
Kwa hiyo mtu akiwa maskini, maanake ile sehemu anayokaa pia na yenyewe ni maskini. Lakini chanzo kikuu cha umaskini ni mtu mwenyewe, kwa sababu nchi inaweza ikawa na rasilimali ambazo zinatakiwa zifanyiwe kazi.
Kwa tajiri.
Sasa zipo
Nchi ikiwa, ngoja, nchi ikiwa na rasilimali nyingi, gold, si manini, ni tajiri.
ni tajiri, lakini nchi ikiwa haina rasilimali ni maskini.
Lakini Tanzania ina rasilimali.
Bado pale pale, bado ndio maana nimesimama pale. Je, Tanzania na maskini?
Tanzania ni maskini kwa sababu ya watu wake.
Tanzania sio maskini, Tanzania ni nchi tajiri sana, ila tu sisi watu ndio maskini.
Elezea kwa nini.
Umaskini wetu ni kwamba bado hatujafunguka, Kwamba ni nini tufanye ili tuweze kuendeleza uchumi wetu.
Nikizungumzia nchi kama nchi ni tajiri, lakini inawezekana watu wanaoikalia hiyo nchi wakawa ni maskini kwa sababu ya
Kuhusu hii mipango, mipango si ipo. Mkukuta tunaisikia muda mrefu, tuna mipango, serikali na mipango ya maendeleo, tunasikia sana mipango ya kuondoa umaskini, umaskini. Tuko wapi kwenye hayo?
Hivi unafikiri
Kwa nini tuna miss? Kitu gani kifanywe tofauti au kitu gani kinafanywa wrong au right? Elezea.
Ukiwa na mipango bila utekelezaji sawa na kazi bure. Watu wanahitaji kuona mipango ambayo umeipanga wewe kama serikali sasa. Tuone kwamba inakuwa ni mipango endelevu, mipango ambayo inakuwa na mafanikio. Kwa hiyo ili kuweza kuondokana na umaskini kwa Watanzania, inatakiwa kwanza mipango ambayo imepangwa iwe ni mipango ambayo ni thabiti, na pia iwe ni ile ambayo inaonekana. Basi kuna sehemu zingine rasilimali ni nyingi zipo, lakini unaweza kukuta watu wanaokaa maeneo hayo ni maskini kabisa. Yaani ukisema maskini kwamba ni watu ambao hawana mwelekeo, miundombinu ni mibovu. Sasa huwezi ukasema kwamba hawa watu wanaondokana na umaskini walionao kwa sababu mipango inayopangwa yamkini ikawa inawanufaisha wachache.
Mipango inapangwa na nani? Wewe mwananchi kama mwananchi au tutegemee serikalini?
Kuna mipango ya kupanga mimi kama mimi, lakini kuna mipango ambayo inaleta maendeleo kwa taifa kwa ujumla.
Unajua, tusipange tu mipango kwa kuwa tunampangia mwananchi, na sisi serikali, na serikali pia inatakiwa ikae. Tumepanga mwaka huu hadi mwaka huu kuondoa umaskini kiasi fulani, ila hadi ule mwaka umefika zile asilimia bado hazijaondoka za umaskini ule. Kwa nini wasirudi na kukaa na kupanga mingine? Inaendelea ile ile.
Sasa wewe mwenyewe binafsi mipango yako unapanga, ukiacha serikali, wewe mwenyewe kama mwenyewe binafsi,
Yeah, naweza nikapanga mipango ila jinsi ya kutekeleza nikakosa.
kwa mara ya mwisho umepanga lini mipango yako? Yaani ukasema sasa hii mwaka huu ndo nimepanga, ni mwaka huu baada ya kutoka level hii nafika level hii. Kwa mara ya mwisho umepanga lini?
Mi bado mwanafunzi kwa sasa hivi.
Kwanza kuna msemo mmoja unasema poverty has no permanent root, kwa maana kwamba umaskini hauna mizizi ambayo kwa maana kwamba lazima uwe na mipango.
Maskini hauna mizizi.
Moja, kwamba uangalie kile kipato unachokipata ni kiasi gani na unatumia vipi, kusudi kwamba uweze kujipanga. Kwa maana hiyo kwamba ukiweza kujipanga na umaskini utaondokana nao. Kwa maana kwamba lazima uwe una hasira kwamba mwaka huu lazima nihakikishe mpaka Disemba inafika ni kwamba katika hichi nachokipata natumia hichi na kiweka hichi, hichi nachokiweka nifungue ofisi yangu ingine iweze kunizalishia, na hiyo itaondokana na umaskini. Kama mfano mwingine labda kwa upande wa serikali, tunaona serikali kiasi fulani ina viongozi wazalendo. Mfano kama Mwakyembe, umeona ni jinsi gani ameona foleni inakamata, tufanyeje? Kaleta mpango wa reli. Kwa hiyo tukiwa na viongozi thabiti wenye moyo madhubuti, tunatoboa na Tanzania tunaweza.
Kwa mfano sisi tunatokea, mi upande wangu mi natokea bara. Bara kule kunatoka mali nyingi. Lakini unaambiwa eneo la kumiliki hilo eneo kwenda chini ni mwisho futi 3. Huruhusiwi kuchimba hata choo. Ukipata mali ina maana ni ya serikali.
Kwenye ardhi ya Tanzania.
Kwa ardhi unayomiliki mwenyewe kijadi, unamiliki ardhi kijadi.
Na wewe ni Mtanzania.
Unaambiwa kumiliki kwenda chini ni mwisho futi 3. Ina maana hata choo usichimbe.
Tufanye au kiwe cha futi 2.
Sasa tufanye nini? Kutatua hili tatizo.
Tufanye nini ili kweli tuwajibike? Kwa sababu Tukiangalia swali limegawa katika, kuna uwajibikaji binafsi wa kila mwananchi.
Utaajibika vipi wakati kiongozi wako amekubana?
Ngoja kwanza. Sawa, ndo nakuja. Kuna njia ya kuwajibika mwananchi katika kuwajibika kuungana na serikali kuondoa umaskini wako, na pia kuna sera na harakati za kiserikali kwa ajili ya wananchi na kujenga nchi za kuondoa umaskini. Tufanye nini katika hizi engo mbili?
Kwa historia fupi, na muda naona ni kidogo. Mimi nimeenda nyumbani hivi. Yaani kuna vijana ambao tuliachana, mimi nikaenda na shule, wao wakawa, lakini wamejiingiza kwenye SACCOS hizi hapo, wamenunua mabaiskeli, wamenunua pikipiki, wameweza kufanya biashara. Unaona mpaka sasa hivi wana nyumba zao, wana viwanja vyao. Kwa maana kwamba wanaendelea mpaka umeme umeshafika kule sehemu ambayo ni interior kabisa. Lakini Bukoba hivi.
Wapi huko? Okay.
Unaona umeme umeshaingia kabisa. Kwa hiyo tunaona kwamba serikali kiasi fulani inajitahidi. Pia kuangalia kipindi cha nyuma hata hizi hospitali zenyewe na nini umeme ulikuwa hakuna, lakini sasa hivi umeme tunaona. Unajua tukiwa tunalaumu, laumu, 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 pia uangalie vipimo vingine ambavyo kwa kweli tumeendelea, bado tunakuwa tunaikatisha tamaa hata viongozi wale ambao wako serikalini.
Yaani tusiangalie mjini tu, tuangalie na
Excellent, brother.
Pia hata.
Kikubwa ni kwamba kila mtu ajitambue kwamba yeye ni nani, yuko mahali gani, anatakiwa afanye nini. Serikali inaweza ikawa nzuri, inaweza ikawa na mikakati mizuri, lakini kama mwananchi asipoipokea na kuifanyia kazi haiwezi kumsaidia. Kwa hiyo sisi wenyewe tuwe wabunifu, tusilalie tu serikali kwamba serikali ifanye, kwa sababu kila mtu anataja serikali serikali, lakini bado kuna shughuli zingine ambazo unaweza ukaanzisha mwenyewe ukafanya na hata serikali haijui, ila zikakusaidia zilizo halali. Tuna mashamba mengi yamejaa vijijini, tuna maeneo mengi ambayo bado yamejaa yanastahili kufunguliwa biashara hata ndogo ndogo. Kwa hiyo watu cha kufanya ni kwamba tujifunze ubunifu ili tuweze kuokoa maisha yetu wenyewe.
Watanzania wameongea, wametoa hisia zao kwenye kipindi chao cha Minibuzz ambacho kinakujia kila siku ya wiki kama unavyoshuhudia sasa hivi. Na kwenye mada ya pili, tuwajibike vipi kuondoa hili janga la umaskini? Wengi wameongea kwamba kuna ni mtazamo mbili. One, katika mwananchi wewe mwenyewe una jukumu kubwa, ingia uwe diversify, wazungu wanasema, ingia kwenye hichi, ingia kwenye. Mimi na bibi hapa tuna wakulima pipi sisi.
kama kawaida yetu.
Tuna vishamba vyetu, kuna hangaika kwa sababu huwezi kubaki mjini. Ukienda huko mimi na bibi tunashika tunalima. Kwa hiyo na wewe Mtanzania usikae tu na shughuli yako moja, jitahidi kudiversify. Lakini kwa serikali pia
Ni kweli kabisa serikali, wananchi pia wamezungumzia upande wa serikali. Serikali inapopanga mikakati yake basi itoe utekelezaji, ndipo wananchi napo wanapopata moyo, wanafanya vile vinavyotakiwa. Wananchi wamelalamika, wanasema kweli serikali wanapotoa utekelezaji wao, wanapotoa vigezo vyao hawafanyi utekelezaji. Hapo sasa wanawavunja moyo.
inaishia katikati. Kwa leo tumemaliza, tuungane kwenye social media wakati huu, tuandikieni mada zenu kwenye Facebook, tufollow kwenye Twitter na pia uangalie clip zetu kwenye YouTube kwa kutafuta tag au handle ambayo inaitwa Minibuzz Tanzania. Kwa leo tumemaliza, hii ni Minibuzz, toa hoja.
Toa hoja.